Kudorora kwa uchumi kunaathiri mengi. Hapa Kenya kunaathiri afya na mfumo wa matibabu.
We are having cases of pneumonia that were totally treatable that are killing kids and adults. We're having people who have wound care issues. You can't treat their wounds.
Kutoweza kumudu gharama ya dawa ni swala wanalofahamu fika baadhi ya Wakenya.
Unapata kwenda kununua dawa, bei iko ghali ambao hatuwezi kuyamudu.
How do we make sure that anybody who needs antibiotics, when they go to the shop, they get the full dose? You can't buy 2 or 3. It is packaged for the 14 days or the 7 days.
Daktari Lucas Nyabero ambaye pia ni mfamasia anasema dawa kupoteza nguvu za kutibu pasi na ufahamu wa mgonjwa ni hatari kwa afya yake, hasa anaponunua dawa bila ya ushauri wa daktari. Mbali na utumizi mbaya wa dawa, jinsi tunavyotupa dawa zisizotumika nyumbani au hata madukani huchangia utendakazi wa dawa mwilini.
People who take half the medications, then they toss them, and some of them put them in the pit latrines. So that goes into a water table. So we drink that.
Akitoa baadhi ya mapendekezo, Daktari Nyabero ameitaka serikali ibuni mfumo bora wa utafiti na wa kunakili rekodi za mkondo wa afya na matibabu ya Wakenya ili kurahisisha utoaji matibabu.
If, for example, you come from Kisumu to visit Nairobi and you get a bacterial infection, we should look and say, what was in Kisumu and what worked there? We start with that medication and change if we need to.
Daktari Sylvia Gashoka ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza anaonya kuwa mbali na kifo, ulemavu na kulazwa hospitali kwa muda mrefu, athari za kifedha kwa wanaoathirika baada ya kukosa dawa zinazowafaa ni kubwa. Ben Kerera, K24, Nairobi.